MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يقول الله تبارك وتعالى: ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. Suratul Furqan aya 25 na ya 26. Ni aya mbili hizi zitakazokuwa aya za majlisi ya leo biidhni al-Bari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa kuifasiri sura hii, Suratul Furqan, ambayo tulianza nayo tangu mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na leo tuko kwenye Ramadhani ya 18. Hii ni ishara kwamba siku zinakwenda kasi. Fumba fumbua, tutakuwa tayari tumeshaumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tuendelee kuhimizana na kukumbuzana juu ya matumizi mema na matumizi mazuri ya fursa hii adhim, nayo ni fursa ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa yule aliyeharibu kwenye masiku yaliyopita, ajitahidi kutengeneza masiku yaliyosalia, na yule aliyefanya vizuri ajitahidi kufanya vizuri zaidi na zaidi kwa masiku yaliyosalia, kwani hakika Ramadhani kile inapoelekea mwishoni ubora wake ndio unakuwa mkubwa zaidi kuliko mwanzoni. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anajitahidi sana mwishoni mwa Ramadhani kuliko alipokuwa anajitahidi mwanzoni mwa Ramadhani. Fakana alayhi salatu wassalam idha dakhala al-ashr al-awakhir min Ramadan shadda mi'zara wa ayqadha ahla wa ahya layla. Alikuwa alayhi salatu wassalam linapoingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan anajifunga kibwebwe, yani kana yajidu wa yajtahidu fil ibada, alikuwa anajitahidi katika ibada, anauhuisha usiku wake, anakesha usiku mzima akiwa anafanya ibada, lakini pia anawaamsha watu wa nyumbani kwake washiriki katika ibada hizo. Baada ya siku mbili tutaingia kwenye fursa hiyo ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata kama ulizembea vipi katika haya masiku ya awali, jitahidi usizembee walau siku moja kwenye masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wanazuoni wanakata shauri wanazuoni kwa mujibu wa hadithi kwamba Lailatul Qadri ipo kwenye usiku wa mwisho, yani masiku 10 ya mwisho, na hilo tunalitambua. Kwa hiyo kwa mujibu huu wanasema atakayekuwa anajitahidi kwenye kumi la mwisho kiasi ya kwamba kila usiku anaswali salatu tarawih, basi ni lazima ataudiriki usiku wa Lailatul Qadr, alima dhalika au lam ya'lam, sawa sawa alijue hilo ama asilijue, ili kwamba kila usiku kwenye kumi la mwisho kuna ibada unafanya mpaka Ramadhani inamalizika, basi lazima kuna usiku wa Lailatul Qadri uliuangukia na uliupata. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao wataudiriki usiku huo wakiwa wanafanya ibada, na Allah azipokee ibada zetu.
Aya tulizozisoma tukirudi katika darasa yetu bado ni mwendelezo wa maelezo na mazungumzo kuhusiana na siku ya Kiyama na yale makubwa ambayo yatakuja kujiri siku ya Kiyama. Kama tunakumbuka vizuri aya za jana, tuliona baadhi ya yale ambayo yatajiri siku ya Kiyama yanayowahusu watu wa kheri na yanayowahusu watu wa shari. Miongoni mwa yale ambayo yanawahusu watu wa shari, watakosa kubashiriwa juu ya msamaha wa Allah Azza wa Jalla na juu ya pepo ya Allah Azza wa Jalla. Lakini pia yale mazuri walioyafanya katika hii dunia, Allah atayapukutisha, atayasambaratisha yawe ni mfano wa vumbi lililotawanyika. Lakini kwa upande wa pili, ashabul janna, watu wa peponi, watakuwa na makazi mazuri, mashukio mazuri na mahala pazuri pa kupumzika. Famazala alhadithu mutawasilan an yawm alqiyama, bado mazungumzo yanaendelea kuhusiana na siku ya Kiyama kwenye hizi aya ambazo tumezisoma leo kadhalika. Lakini awali tupate tafsiri kwa mukhtasar, kisha tuangalie yale ambayo wameelekeza wanazuoni alaihim rahmatullahi ta'ala. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam, na ikumbuke siku ambayo zitafunguka mbingu kwa mawingu. Ikumbuke na wakumbushe wafuasi wako na umma kwa ujumla, yauma tashaqqaqu as-samaa'u, siku ambayo mbingu zitafunguka, bilghamami, kwa mawingu. Wanuzila almalaikatu tanzila, na watateremshwa malaika uteremkaji mkubwa, yani watateremka kwa wingi siku hiyo. Almulku, ufalme, yaumaidhin, siku hiyo, alhaqi wa haqi, yani ufalme wa haki na ufalme wa kweli na ufalme usiokuwa na ufalme juu yake. Siku hiyo lirrahmani, ni wake yeye Allah aliyejiita kwa jina hili Arrahman kwenye aya hii. Ufalme wa haki siku hiyo ni wake Allah. Wa kana yawman ala alkafirina asira, na itakuwa ni siku ngumu sana kwa makafiri. طيب, aya mbili hizi kama aslafna dhikra zinaelezea habari ya siku ya Kiyama. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamam. Amara Allah azza wa jalla nabiyahu an yadhkura fi hadhihi al-aya hadha al-yawm al-'azim. Allah azza wa jalla anamuelekeza Mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam katika aya hii ataje na asimulie habari za siku nzito, siku ya Kiyama. Na miongoni mwa yale ambayo yatatokea siku hiyo, yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami, ni siku ambayo mbingu itafunguka kwa mawingu yatakayoonekana, ili Allah azza wa jalla ateremke na wakazi wa mbinguni kwa ujumla wateremke. Wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u, na ikumbuke siku ambayo mbingu itafunguliwa. Allah azza wa jalla ametueleza katika aya nyingi tukio hili la mbingu kufunguliwa siku ya Kiyama. Idha samaa inshaqqat, pindi mbingu zitakavyopasuka na kufunguliwa. Wafutihati samau fakanat abwaba, na mbingu itafunguliwa itakuwa milango. Lakini aya hii pamoja na aya nyingine zinatupa picha jinsi hali halisi itakavyokuwa, na tutakuja kuona maneno ya baadhi ya wanazuoni wakilielezea hili kwa undani zaidi. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamam, yaqulu al-mufassirun wa huwa ghamamun abyadun raqiqun mithla ad-dababa wa lam yakun illa li bani israila fi tayhihim. Siku hiyo ambayo mbingu zitafunguliwa kwa kupasuka au mfano wake, patakuwa na mawingu ambayo ni mepesi meupe. Hayajawahi kuonekana mawingu haya au ya mfano wake isipokuwa siku ile Banu Israila walipoingia katika kupotea, wakati wameelekezwa waende ardhi tukufu, ardhi al-muqaddasa, wakiwa na mtume wa Allah Musa, walionyesha kugoma fulani.
Allah akawaandikia kupotea miaka 40. Yatihuna fil ard, qala fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard. Allah akawaharamishia kuingia ile ardhi tukufu ambapo waliigomea, wakamwambia Nabiullah Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Allah akawapa kipigo cha kupotea miaka 40. Yani wanaanza safari hapa, wanakwenda wanapokwenda, jua likizama wamerudi hapa hapa. Wanahisi wanakwenda, kumbe wanazunguka, wanakuja kutua pale walipoanzia safari. 40 sana, miaka 40. Kipindi hicho Allah Azza wa Jalla, baada ya kuwa hawakuwa na sehemu ya kujizuia na jua kali, wakamuomba Nabiullah Musa, muombe Allah Azza wa Jalla atufanyie namna yoyote, atuteremshie kivuli tusiwe tunaadhibika na hili jua. Allah anasema wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukawateremshia kiwingu au kivuli cha kiwingu chepesi au mawingu mepesi, lakini pia tukawateremshia manna na salwa. Kipindi hicho kwa sababu hamkuwa na namna, Allah kwa rahma zake akawateremshia mawingu. Kwa hiyo anasema mfano wa mawingu hayo yatakuja kuonekana siku hiyo ambayo Allah Azza wa Jalla atazifungua mbingu. Anasema Imam Zamakhshari alayhi rahmatullahi ta'ala, wal ma'na, na maana ya aya hii, anna as-samaa tanfatihu bighamamin yakhruju minha, mbingu zitafunguka na kutakuwa na mawingu yanatoka huko zilikofunguka mbingu. Mawingu hayo meupe mepesi, si kama mawingu ya mvua, hayo ni mepesi zaidi na ni meupe zaidi. Wa fil ghamami, na kwenye hayo mawingu, yanzilu almalaika, yanzilun, malaika vile vile watateremka. Wa fi aidihim suhufu a'mali alibad, wakiwa wamebeba katika mikono yao yale madaftari yenye matendo ya waja. Ni siku ya kiyama hiyo, watu wanasubiri kuhesabiwa na Allah Azza wa Jalla. Allah anasema wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u, siku hiyo mbingu itafunguka, bilghamami, kwa mawingu. Fa idha an-nujumu tumisat wa idha as-samaa'u furijat. Furijat bi maana shuqqat, nyota zitapotea na mbingu zitafunguka. Fakana fiha furujun wa shuquq, kutakuwa na njia katika hizo mbingu, walioko huko mbinguni wanateremka kuja wapi? Kuja ardhini. Wanuzila almalaikatu tanzila, na watateremshwa malaika wa Allah azza wa jalla kwa wingi sana. Anasema Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, tashaqqaqu as-samaa'u ad-dunya fayanzilu ahluha, itafunguka mbingu ya kwanza hii, watateremka viumbe waliopo mbingu ya kwanza. Wahum aktharu mimman fil ardi min al-jinni wal ins, na malaika waliopo huko mbingu ya kwanza ni wengi kuliko wakazi wa ardhini, ukikusanya majini na binadamu. Yani malaika watakaoteremka kutoka mbingu ya kwanza ni wengi zaidi kuliko majini na binadamu waliopo juu ya ardhi. Waje wakati huu wako kwenye ardhul mahshar, ardhul hisab, wanateremka malaika walioko mbingu ya kwanza. Fayahituna biman fil mahshar, watawazunguka wale waliopo katika uwanja wa hisabu, au watasimama katika safu moja. Thumma tashaqqaqu as-samaa'u ath-thaniya fayanzilu ahluha wa hum aktharu mimman fi as-sama'i ad-dunya. Alafu itapasuka, itafunguka mbingu ya pili, watateremka malaika waliopo huko na viumbe wengine ambao ni wengi kuliko wakazi wa mbingu ya kwanza. Wakazi wa mbingu ya kwanza ni wengi kuliko wakazi wa ardhini, na wakazi wa mbingu ya pili ni wengi kuliko wakazi wa mbingu ya kwanza. Thumma tashaqqaqu as-samaa'u ath-thalitha wa hakadha hatta tatashaqqaqu as-samaa'u as-sabi'a, na mbingu zitaendelea kufunguka hivyo mpaka itafunguka mbingu ya saba. Wa ahlu kulli sama'in yaziduna ala ahli as-sama'i allati qablaha, na wakazi wa kila mbingu ni wengi zaidi kuliko wakazi wa mbingu ya chini yake.
Bimaana mbingu ya saba ndiyo wengi zaidi, kisha watateremka wale malaika maalum, thumma hamalatul arsh, kisha watateremka wale malaika ambao wanabeba arshi ya Allah azza wa jalla. Fayukhbiru ta'ala fi hadhihi al-aya, maana yake katika aya hii Allah azza wa jalla anatuhabarisha an hauli yaumi al-qiyama, kuhusiana na uzito na mambo jinsi yatakavyokuwa siku ya kiyama, wama yakunu fihi min al-umuri al-azima, na yale mambo makubwa yatakayotokea siku hiyo. Faminha, miongoni mwa hayo, inshiqaqu as-samai wa tafatturuha wa infijaruha au infirajuha bilghamam, ni kupasuka kwa mbingu, kufunguka kwa mbingu na kudhihiri kwa yale mawingu membamba, mawingu meupe. Qala wa huwa dhulalu an-nuri al-azim alladhi yubhiru al-absar, na mawingu haya ni mawingu ya nuru kubwa ambapo watakaoona watakuwa katika hali ya kushangaa. Wanuzuli malaikati samawati yawma idhin, lakini pia siku hiyo katika mambo makubwa watateremka malaika waliokuwa mbinguni wanakuja kwenye ardhul mahshar. Fayuhituna bil khalaiqi fi maqami al mahshari, watawazunguka viumbe wa Allah azza wa jalla kwenye ile ardhi ya watu kufufuliwa. Thumma yaji'u ar-rabbu tabaraka wa ta'ala li fasli al-qada, kisha hapo atakuja Allah azza wa jalla kwa ajili ya kuwahukumu waja wake. Kilichoelezwa hapa Allah amekieleza kwenye aya nyingine mbalimbali. Mfano wa aya hizo ni maneno ya Allah katika suratul Baqara aya ya 210, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaika wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Hawa wakaidi kipo wanachokisubiri zaidi ya ile siku ambayo Allah atakuja pamoja na malaika kwenye kivuli cha mawingu na watu watarudishwa kwa Allah azza wa jalla. Ukija katika suratul Fajr, Allah anatueleza sehemu ya yale ambayo yatajiri siku hii. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wajaa rabbuka, na atakuja Mola wako mlezi. Siku gani? Siku ya kiyama hiyo. Wal malaku, na malaika pia watakuja, saffan saffa, wakiwa katika safu, watateremka katika utaratibu huo. Aya hii inaeleza mambo yanayohusiana na Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na kuteremka kwa ajili ya kuja kuwahukumu waja wake, kutakakotanguliwa na kuteremka kwa malaika. Haya ni mambo ambayo akili zetu za kawaida kudiriki sio rahisi leo. Malaika hawa watateremka kwa namna gani? Watatumia vitu gani kuteremka? Au Allah mwenyewe atateremka kwa namna gani? Haya ni maswali ambayo mtu anaweza kujiuliza, lakini madamu mazungumzo yanahusiana na Allah azza wa jalla, siku zote jambo linapokuwa linahusiana na Allah tunatakiwa tuishie pale yalipoishia maelezo. Wajaa rabbuka, Mola wako atakuja. Tunachothibitisha Mola wako atakuja. Atakujaje? Yeye mwenyewe atakayekuja ndiye anayejua. Madamu Qur'an haijatueleza atakuja kwa namna gani, kivipi, Qur'an imetueleza tu atakuja, na sisi tunaishia pale ilipoishia Qur'an. Na hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Al-Imam Al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala katika kuielezea aya hii ya 210 kwenye suratul Baqara, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur, anasema wal aula fi hadhihi al-ayati wama shakalaha, na kitu muhimu zaidi cha kuzingatia kwenye aya hii na aya zinazofanana na aya hii. Hii aya inathibitisha kwamba Allah atateremka kuja katika kiwanja cha kuwahukumu waja wake. Kwa hiyo anasema anachotakiwa muumini kwenye aya hii na mfano wa aya hii, an yu'mina al-insanu bi dhahiriha wa yakilu ilmaha ila Allah au yakila ilmaha ila Allah ta'ala. Unatakiwa uamini dhahiri ya jambo kwamba Allah atakuja, Allah atateremka.
Wayakila ilmaha ila Allah, lakini ile namna ya uteremkaji amwachie Allah mwenyewe. Qala ala dhalika, kwa utaratibu huu madat a'immatu salafi wa ulama'ul umma, wanazuoni waliotangulia walikuwa wanapita upitaji wa sampuli hii kwenye aya zinazozungumzia ufanyaji na mambo ya Allah azza wa jalla. Kisha akanukuu maneno ya Imam al-Kalbi, anasema hadha min al-maktum alladhi la yufassar, mambo haya ni katika mambo yaliyofichika ambayo hayawezi kufasirika kwa undani, bali tunayaeleza kwa dhahiri yake. Ndio maana ulama salaf, wanazuoni wa kisunna wale waliotangulia, al-Imam Makhul, al-Imam al-Auza'i, al-Imam Malik, al-Imam Ibn al-Mubarak, al-Imam Sufyan al-Thawri, al-Imam al-Layth ibn Sa'd, al-Imam Ahmad ibn Hanbal pamoja na wengine, kwenye aya mfano wa hizi walikuwa wanasema nini? Amidhuha kama jaat bila kaif, zipitisheni hizi aya kama zilivyokuja bila ya kutafuta namna, kwamba Allah atakuja hiyo siku, malaika watakuja, watakujaje kujaje? Haswa swali hili ukilihusisha kwa Allah kwamba Allah atakuja, sawa, tunaamini atakuja, lakini kivipi? Amiruha kama jaat bila kaif, zipitisheni hizi aya kama zilivyokuja bila ya kuuliza namna. Kuna maneno yananasibishwa kwa Imam Shafi'i alayhi rahmatullahi ta'ala kuwa alikuwa anasema amanna billahi wama ja'ana min Allah ala muradillah wa amanna bi rasulillah wama ja'ana an rasulillah ala muradi rasulillah. Tunamwamini Allah na tunaamini yale yaliyotujia kutoka kwa Allah kwa namna aliyoikusudia Allah, hata kama tuijui. Wa amanna bi rasulillahi wama ja'ana an rasulillahi ala muradi rasulillah, na tunaamini yale yaliyotoka kwa mtume wa Allah kwa namna aliyoikusudia mtume wa Allah. Ujio huu wa Allah azza wa jalla umewatia kwenye mushkila na sintofahamu baadhi ya watu, ikawapelekea kufasiri jambo hili linalohusiana na ufanyaji wa Allah kwa namna ambayo Allah hajaikusudia. Kwenye baadhi ya tafsiri, nafikiri hata za Kiswahili, ukifungua tafsiri ya Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Farsi au Sheikh Barwani, kwenye mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla, wajaa rabbuka, badala ya kufasiri akaja Mola wako, wakasema ikaja amri ya Mola wako. Walladhi alayhi ahlus sunna wal jamaa, ahlus sunna wal jamaa wanafasiri aya kwa dhahiri yake, wajaa rabbuka, na akaja Mola wako, sio amri yake, ni Allah yeye mwenyewe. Amekujaje huko hatufiki, kwa sababu hajatueleza amekuja kwa namna gani. Alichotueleza ni ujio wake. Kwa hiyo tusiitoe aya katika tafsiri yake ya uhakika tukatafuta tafsiri nyingine ili tuseme kwamba Allah hatakuja. Hapana, Allah atakuja, lakini atakujaje? Allahu Ta'ala a'lam. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u, na ikumbuke siku ambayo zitafunguka mbingu, bilghamami, kwa mawingu. Wanuzila almalaikatu tanzila, na watateremshwa malaika kwa wingi. Kwenye kisomo kingine aya hii inasomeka wanunzilu almalaikata tanzila, badala ya wanuzila inasomeka wanunzilu almalaikata tanzila, na tutawateremsha malaika kwa wingi. Kwa kisomo ambacho kipo kwenye msahafu wanuzila almalaika, na watateremshwa malaika. Kwa kisomo kingine wanunzilu almalaika, na tutawateremsha malaika tanzila, uteremshaji ambapo watakuwa wanateremka kwa wingi. Ala kulli, atakayewateremsha malaika hao ni Allah azza wa jalla, kuja kwenye uwanja wa hisabu, lakini pia yeye mwenyewe Allah azza wa jalla atateremka kwa ajili ya kuwafanyia hisabu waja wake. Aya hii tutosheke kwamba inatueleza baadhi ya mambo makubwa yatakayotokea siku ya Kiyama.
Lakini wakati huo huo Allah alipotueleza kwamba wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, akatueleza jambo jingine pamoja na kuwa halipo katika aya hii, lakini limebebwa na ujio wa malaika. Wajia yawmaidhin bijahannam, lakini siku hiyo pia utaletwa moto wa jahannam. Nani atakayekuja nao moto wa jahannam? Kwa sababu lugha iliyotumika mabniyun lilmajhul, wajia yawmaidhin bijahannam, utaletwa siku hiyo moto wa jahannam, utaletwa ukiwa unavutwa na malaika. Bimaana huu ujaji wa malaika katika vitu ambavyo vitakuwepo watakuja navyo ni pamoja na moto wa jahannam. Yuta yawmaidhin bijahannam laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Utaletwa moto wa jahannam umefungwa nyororo 70,000, kila mnyororo mmoja umekamatwa na malaika 70,000 wanaovuta moto wa jahannam kusogeza katika ardhi ya mahshar, ardhi ambayo watu watafufuliwa. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami, na ikumbuke siku ambayo mbingu itafunguka kwa mawingu. Wanuzila almalaikatu tanzila, na watateremshwa malaika wa Allah azza wa jalla kwa wingi. Kwa nini haya yote yanatokea? Haya yote yanatokea kama walivyoeleza wanazuoni na tumeashiria kauli zao kuonyesha ukubwa wa siku hii, kwa sababu Allah azza wa jalla kwa uwezo wake anaweza kufanya chochote kwa namna yoyote. Allah anaweza kufanya chochote kwa namna yoyote, lakini kuonyesha ukubwa wa siku hiyo, yeye mwenyewe Allah azza wa jalla atakuja kwenye uwanja wa hisabu kwa ajili ya kuwafanyia hisabu waja wake, kama ambavyo malaika wake atawatanguliza katika ardhi ya hisabu pia kwa ajili ya kuonyesha uzito wa siku hiyo, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya kuwafanyia hisabu waja wake. Nimetanguliza haya mambo yanayohusiana na dhati ya Allah kwa sababu ukizisoma hizi aya kwamba Allah atakuja, kuna vitu vingi sana unaweza ukajiuliza. Allah huyo atakuja, ina maana kama vile Allah atakuwa yuko katika umbile fulani hivi, labda amezungukwa na pande nne, ana ukubwa gani? Unaweza ukajiuliza hivyo vitu. Haya maswali yote ni batili, hutakiwi kujiuliza, kwa sababu Allah azza wa jalla ala ma dhahaba ilayhi ahlus sunna wal jamaa la tuhituhu aljihad. Allah hazungukwi na pande kama unavyozungukwa wewe, si ndio? Tunaambiwa pia Allah yuko juu ya arshi yake. Wewe kawaida ukikaa kwenye kiti, kiti hiki kinakubeba, si ndio? Lakini je, Allah ni hivyo? Laisa kamithlihi shay. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tuamini kama vile ilivyokuja tu. Itakuwaje kuwaje? Juu yake kutakuwa kuna nini? Chini yake kuna nini? Kuliani kwake kuna nini? Kushotoni kwake kuna nini? Hapo utakuwa unamuulizia binadamu. Huyo sio Allah. Binadamu ndiye ambaye akikaa sehemu hivi, kuliani kwake kutakuwa kuna kitu, kushotoni, chini, juu. Fallahu la tuhitu bihi aljihad. Inawezekana ni maswali unayojiuliza, lakini majibu yake pia hayafanani. Huyo ndio Allah. Unatakiwa kwenye kumwamini uishie pale ambapo maelezo yameishia. Ndio maana siku moja Imamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala alijiwa na mtu fulani akamuuliza swali ambalo halijapata kuulizwa swali hilo. Alimwambia, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Tunajua kwamba Allah amestakiri juu ya arshi yake, yupo huko. Kaifa stawa? Allah amestakiri vipi? Yani yukoje juu ya hiyo arshi? Huyu bwana anauliza kaifia, anauliza namna. Alimamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala hili swali hajapata kulisikia. Akatoa jibu hili baada ya kufikiria na kutokwa na jasho. Alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'ah. Kuwa Allah yuko juu ya arshi yake ni jambo ambalo linajulikana, limethibiti hilo ndani ya Qur'an. Wal kayfu majhul, lakini namna ile haijulikani.
Yukoje juu ya arshi yake, hiyo haijulikani. Wasualu anhu bid'ah. Lakini kuulizia pia ile kaifia ambayo Allah istawa ala arshihi, suali hili pia ni suali la kizushi. Katika yale ambayo tunajifunza kwenye aya hii, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila, ithbatu nuzuli Allah subhanahu wa ta'ala, lianna hadha at-tashaqquq inma yakunu linuzulihi. Aya hii inathibitisha kuwa Allah atateremka kuja kuwafanyia hisabu waja wake. Huu ni uteremkaji wa Allah azza wa jalla siku ya hisabu kwa ajili ya kuja kuwafanyia hisabu waja wake, na huku mbingu kufunguka ni kwa ajili ya kuteremka kwa Allah azza wa jalla. Allah kila usiku anateremka kuja mbingu ya kwanza, kila usiku, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, inapobaki theluthi ya mwisho wa usiku. Pia anateremkaje? Hutakiwi kuuliza hili. Mtume kaeleza katika hadithi sahihi kuwa Allah anateremka. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla layla hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Allah Mola wetu mlezi anateremka kila usiku inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku mpaka mbingu ya kwanza. Alafu anawauliza na kuwasemesha waja wake, man yad'uni fa astajiba la, man yas'aluni fa u'tiyah, man yastaghfiruni fa aghfir lah. Ni nani ambaye ananiita nimuitikie? Ni nani anayeniomba nimpe? Ni nani anayetaka msamaha nimsamehe? Huu ni uteremkaji wa kila siku ila samai dunia, kuja mpaka mbingu ya karibu na ardhi, mbingu ya kwanza tunasema. Lakini uteremkaji uliotajwa hapa ni uteremkaji maalum wa siku ya Kiyama, ambao katika maandalizi yake ni pamoja na mbingu kufunguka. ففي الآية إثبات نزول الله سبحانه وتعالى لأن هذا التشقق إنما يكون لنزوله. Aya inathibitisha kuwa Allah atateremka kwa sababu huu upasukaji ni maandalizi kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla kuteremka. Walgharadu min dhikrihi, na lengo la kutajwa hili swala, atahdhiru minhu, ni kuwaonya watu kuhusiana na siku hiyo, ili wajue kwamba ni siku nzito, ni siku ya pekee, walistidadu lahu. Lakini pia ametajwa haya ili waja wafanye maandalizi, liannahu kullama dhukira shay'u hadhirahu al-insanu wasta'adda la, kwa sababu binadamu mwenye akili anapotajiwa kitu ambacho kinamkabili na kiko mbele yake, binadamu mwenye akili anatakiwa afanye maandalizi yanayoendana na siku hiyo. Niwape picha ya mbali ambayo labda itasogeza pia kwa mbali hichi kilichoelezwa siku ya Kiyama, uteremkaji wa malaika na ujio wake Allah Azza wa Jalla. Katika vitu nyeti sana kwenye ulimwengu wa masomo ni mtihani wa taifa. Tunaizungumzia Tanzania ambapo tuna mtihani. Wanafunzi wa darasa la 4 wakifanya mtihani kwa mtaala wa zamani huo unaokuja, sijui kama utakuwepo. Ile siku inakuwa kwao ni siku maalum. Darasa la 7 siku maalum, form 4 siku maalum, na huko mbele usiulize. Katika vile vitu vinavyoonyesha umaalum wa siku hiyo, mpaka askari wanashiriki katika ulinzi, tena wana mitutu. Kwa hiyo wanafunzi huwa wanaelezwa fanyeni maandalizi ya mitihani, kwa sababu siku hii si siku ya kawaida. Na katika vitu ambavyo vinaonyesha sio siku ya kawaida, hata ule usimamizi wa mitihani unakuwa tofauti kabisa. Huenda mtihani ni wa kawaida, lakini usimamizi wake sio wa kawaida. Haya yote mwanafunzi anatakiwa ayajue ili afanye maandalizi sahihi, ikiwa ni pamoja na maandalizi ya nafsi, ajiandae pia kisaikolojia. Sasa hawa askari ni wa kawaida tu, tunawaona kila siku, lakini huenda uwepo tu wa wale askari, mwanafunzi akapata presha, akapata fadhaa, asijibu yale maswali kama inavyotakiwa. Huenda na askari ni mtu wa kawaida, binadamu wa kawaida, anazaliwa, anakuwa, anakufa, lakini ule muonekano wake tu kwamba ameshika bunduki, Anakwenda huku, anakwenda kule. Au mlishia kuna mwanafunzi ameibia mtihani akapigwa risasi? Yupo? Lakini yale mazingira ya kuonyesha kwamba hii siku ni siku tofauti, watu wanapata fadhaa. Ndio maana juzi kati nilimsikia mbunge mmoja akasema, jamani, mnakusudia nini? Mtoto wa darasa la 4 anafanya mtihani wa taifa, unamletea askari kabeba mtutu. Hivi mnafikiri hii hali itamsaidia mwanafunzi kufanya vizuri au itamtia wasiwasi? Lakini hivi vitu vimefanywa maalum ili huyu mwanafunzi ajue kwamba siku hii inahitajia maandalizi, sio siku nyepesi. Sasa siku ya kiyama sio polisi tena. Siku ya kiyama ni malaika. Na Allah Azza wa Jalla yeye mwenyewe pia anateremka. Kwa hiyo kama kuna siku inahitajia maandalizi ni pamoja na siku hii, kwa sababu kitakachotokea hatujawahi kukiexperience wala kukizoea. Malaika wako juu ya mgongo wa ardhi, lakini hatuwaoni. Si kawaida kuwaona malaika. Tunao misikitini na shifti zao wanageuziana humu humu misikitini humu. Na katika swala ambazo malaika wanafanya shifti ni pamoja na salata al-asr hii tuliyoswali kabla ya kuanza darsa. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, malaika wanapeana zamu kwenu wa usiku na wa mchana. Wanabadilishana katika swala gani? Swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Wanaoingia zamu ya mchana wanaingia alfajiri mpaka alasiri, wanaoingia zamu ya usiku wanaingia alasiri mpaka alfajiri. Kwa hiyo ndio maana swala mbili hizi zimekuwa zina utofauti katika malipo, salatu alfajr na salatu al-asr. Man salla al-fajr fa huwa fi dhimmati llah, man taraka salata al-asr faqad habita amaluhu. Bwana Mtume anasema atakayeswali swala ya alfajiri yuko kwenye ulinzi wa Allah, atakayeacha swala ya alasiri matendo yake yamebatilika. Wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda tashhaduhu al-malaika. Na malaika hawa wanaporudi kwa Allah azza wa jalla, Allah anawauliza mmewaachaje waja wangu? Wanasema tumewaacha wanaswali, tumewaendea wanaswali, tumewaendea wanaswali, tumewaacha wanaswali, fi salati al-fajr wa salati al-asr. Kwa hiyo malaika wapo, lakini tunawaona? Hatuwaoni. Sasa siku hiyo watakuja katika muonekano mwingine. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila. Kwa hiyo mtu unatakiwa uvute picha tu ya kawaida. Malaika wapo wa mbingu zote saba, na idadi ya malaika kwenye wingi wao hakuna anayejua isipokuwa Allah. Tunachoamini kwamba malaika ni wengi. Ile Albaitul Ma'mur kila siku wanaingia wangapi? Nafikiri 70,000. 70,000. Na wakiingia hao wanaingia once tu, hawajirudii tena, kila siku. Kila siku 70,000. Ni wangapi hao watakuwa? Yadkhuluna fil baitil ma'mur, ni wengi. Watashuka wote kuja kwenye ardhul mahshar, na Allah mwenyewe atashuka. Kwa hiyo tumeelezwa haya ili tuone kwamba siku hii ni siku nzito, lakini faida tuliyokuwa tunahitaji hapa inaonekana wazi wazi. Aya zinathibitisha, au aya hii inathibitisha kuwa Allah atateremka. Kama inathibitisha kuwa Allah atateremka, pia inathibitisha kuwa Allah yuko juu. Na hili tunalikariri sana kila tunapopata fursa, kwa sababu ni jambo la kawaida, lakini kumbe kuna wengi hawalijui. Kuna wengi mpaka leo wanaamini Allah yupo kila sehemu. Wako wanaoamini hivyo kwamba Allah hayupo kila sehemu jamani. Lakini ilmu ya Allah ipo kila sehemu. Hakuna sehemu utakayokaa ufanye la kufanya, useme la kusema, Allah asilijue, lakini Allah hayupo hapo. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Na haya ni maswali ya msingi sana katika aqida ambayo hata watoto wadogo wanafundishwa. Aina Allah fi samaa? Ma dalilu ala dhalika? Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Kwa hiyo aya hii inathibitisha kuwa Allah yuko juu, na ukishasema Allah yuko juu, huko juu ni wapi? Juu ya mbingu saba. Istawa ala arshihi istiwaan yaliqu bijalalihi.
Allah amestakiri juu ya arshi yake, na arshi iko juu ya mbingu ya saba, na amestakiri juu ya arshi kwa namna ambayo inaendana na ukubwa wake, wala hajui namna hiyo isipokuwa yeye mwenyewe. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala ameitumia aya hii, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila. Ameitumia aya hii pamoja na wengine katika wanazuoni kama dalili juu ya Allah kuteremka kuja kuwahukumu waja wake siku ya hisabu. Na hili la kuteremka kwa Allah limetajwa hapa, sisi tumelitaja kwenye aya nyingine, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Kilichotajwa hapa ni kuteremka kwa malaika basi. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzila al malaikatu tanzila. Allah ametajwa jamani kwenye aya hii? Allah katajwa? Hajatajwa, hayupo Allah hapa. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami, ikumbuke na itaje siku ambayo tutaifungua mbingu kwa mawingu. Wanuzila almalaika, na watateremshwa malaika, tanzila, kwa wingi. Allah yuko wapi hapa? Ametajwa? Hajatajwa. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pamoja na wengine wameitumia aya hii kuwa ni dalili kwamba Allah atateremka hiyo siku kwa ajili ya kuja kuwahukumu waja wake. Ushahidi huo uko wapi? Wakasema ushahidi haupo kwenye maneno ya aya, lakini aya hii imefasiriwa na hadithi. Tafsiri imekujaje? Annaha tashaqqaqu linuzuli llahi subhanahu wa ta'ala, kwamba upasukaji huu lengo si kuteremka kwa wale malaika, ni maandalizi ya uteremkaji wa Allah azza wa jalla. طبعا imekuja katika hadithi ambayo imeipokea ameitaja Mujahid katika tafsiri yake, wasaha an nabii sallallahu alaihi wasallam fi dhalika fi tafsiri al-aya annaha tashaqqaqu bilghamami linuzuli llahi tabaraka wa taala lilfasli baina ibadihi. Imekuja katika hadithi kwenye kufasiri aya hii kwamba mbingu itapasuka kwa hayo mawingu ili Allah ateremke kuja kuwahukumu waja wake. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzila al-malaikatu tanzila. Aya hii pia inatueleza kwamba malaika wako mbinguni, ndio makazi yao rasmi. Huko wapi? Huko mbinguni. Wao ndio sukanu al-alam al-ulwi, wao ni katika wakazi wa ulimwengu wa juu. Kuna al-alamu sufli, ulimwengu wa chini hapa, na al-alamu al-ulwi, ulimwengu wa juu. Malaika ni wakazi wa ulimwengu wa juu. Sisi binadamu ni wakazi wa ulimwengu gani? Ni wakazi wa ulimwengu wa chini. Ndio maana Allah akasema wanuzila almalaikatu tanzila, na malaika watateremshwa. Uteremkaji huu wa malaika ukiachilia mbali kuteremka kwao siku ya kiyama, malaika wanateremka kila siku. Na uteremkaji wa malaika kila siku unaonyesha pia ukubwa wa Allah azza wa jalla, kwa sababu kutoka ardhini mpaka mbinguni ni mwendo wa miaka 500. Kuimaliza ile mbingu yenyewe upana wake pia ni miaka 500. Alafu kutoka mbingu mpaka mbingu pia ni miaka 500. Sasa malaika wanateremka ndani ya siku moja. Anateremka, anapanda ndani ya siku hii siku moja. Yeye ni masafa ambayo ukiambiwa wewe uende unakufa njiani. Ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ni masafa marefu haya. Malaika Allah azza wa jalla kawapa uwezo, wanayakata haya masafa ndani ya muda mfupi. Kila siku wanapanda na kushuka, wanapeleka ripoti kwa Allah azza wa jalla. Lakini pia wanazuoni Wakatupa faida nyingine kwenye aya hii, wakasema fil ayati dalala ala azamati llahi tabaraka wa taala wa kathrat makhluqati. Aya hii kuna dalili juu ya utukufu na ukubwa wa Allah azza wa jalla, na kuwa viumbe vya Allah ni vingi mno, tuvijuavyo na tusivyovijua. Allah hapa akatuelezea tu malaika, na ni viumbe wengi sana, kiasi ya kwamba watateremka, watawazunguka waja wengine wote. Hii inaonyesha juu ya wingi wao, na wingi wao hakuna anayejua isipokuwa Allah. Lakini viumbe wa Allah kwa ujumla ni wengi. Hata binadamu takriban sensa zinazofanyika zinatoa takwimu za binadamu, takwimu za binadamu tu, lakini huenda kwenye hizo sensa pia kuna binadamu hawajaingia kwenye kuhesabiwa, inawezekana kabisa. Lakini ukipewa namba mnajiona mko wengi. Idadi ya Watanzania miaka 10 iliyopita tofauti na miaka 10 hii ambapo tulifanya sensa majuzi tu, inaonekana imeongezeka zaidi na zaidi. Hao ni wale waliohesabiwa, ambao hawajahesabiwa Allahu aalam biadadihim. Binadamu tu, njoo kwa viumbe wengine, kuna wanyama, kuna wadudu, kuna ndege na viumbe wengine wengi ambao hatuwajui. Kwa hiyo Allah katajia tu malaika hapa wengi wao wa kuteremka, lakini nikiashiria kwamba viumbe wa Allah ni wengi sana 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 sana. Lakini kingine kikubwa wanachokieleza wanachuoni, alistidadu lihadha alyawm alladhi la yajidu al-insana fihi mafarran. Jamani, hii siku haikimbiliki. Kama malaika watakaoteremka ndio hao na watatuzunguka, unachomokea wapi ili ukimbie kwenye huo uwanja wa hisabu? Hamna pa kukimbia, bali pa kukimbilia ni kwa Allah. Ikiwa hamna pa kukimbia, kinachotakiwa ni kufanya maandalizi kwa ajili ya siku hii, kwa sababu ni siku nzito. Hakuna pa kukimbilia zaidi ya kufanya maandalizi katika hii dunia. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamam, na ikumbuke siku ambayo mbingu itafunguka kwa mawingu. Wanuzila almalaikatu tanzila, na watateremka malaika kwa wingi. Watateremshwa malaika kwa wingi. Atakayewateremsha ni nani? Ni Allah azza wa jalla. Sasa Allah anatuambia almulku, ufalme, yauma idhin, siku hiyo, alhaqi, wa haki, ufalme wa haki siku hiyo, lirrahmani, ni wake Allah peke yake. Hapa duniani kuna wafalme, japo ufalme wa dunia unaisha, lakini siku ya kiyama mfalme ni mmoja tu, wa huwa Allah. Na pataulizwa swali, limanil mulku al-yawm, ufalme leo ni wa nani? Jibu atalijibu Allah mwenyewe, lillahi alwahid alqahhar. Ufalme leo ni wa Allah pekee, mwenye nguvu, asiyeghilibiwa na chochote. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahmani, ufalme siku hiyo wa haki ni wake Allah azza wa jalla peke yake, hakuna mwingine yoyote atakayedai ufalme. Aya hii ni ishara kwamba kila atakaye kukutana na Allah siku hiyo atakutana akiwa ni mja wa Allah, hana kingine chochote zaidi ya kuwa ni nani? Ni mja wa Allah azza wa jalla. Kama katika hii dunia ulikuwa na watoto wengi, ulikuwa na mali nyingi, ulikuwa na cheo kikubwa, siku ya kiyama utamwendea Allah ukiwa ni mja wa kawaida kama walivyo wengine. Almulku, ufalme wa kweli, yauma idhin alhaqqu lirrahmani, siku hiyo utakuwa ni wake Allah azza wa jalla peke yake. Yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Watu watakuwa kimya hiyo siku, malaika wenyewe hawazungumzi isipokuwa kwa idhni ya Allah, kuonyesha ukubwa wa ufalme wa Allah. La yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman, hawatazungumza, atakayezungumza ni yule aliyopewa idhni na Allah azza wa jalla, na atakachokisema ni cha sawa. Aya hii pamoja na kutuhofisha Juu ya siku hiyo, na kwamba hakuna atakayekuwa na mamlaka isipokuwa Allah. Lakini hapo hapo tungo ya aya inatutia tamaa juu ya kuwa na matarajio mazuri kwenye siku hiyo. Tamaa hiyo iko wapi? Kwenye neno Ar-Rahman. Allah ametumia neno Ar-Rahman akizungumzia hii siku ambayo atakuwa na ufalme. Kama vile Allah anataka tuambie mambo kadhaa. Imekuwa kawaida ya wafalme kuwa na dhulma na kuwanyanyasa wale wanaowasimamia. Lakini Allah pamoja na ufalme wake mkubwa, yeye ni Ar-Rahman, ni mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia waja wake. Lakini hii pia inatuashiria ila kathrati rahmatillahi fi dhalika al-yawm, juu ya wingi wa huruma za Allah azza wa jalla siku hiyo. Huruma za Allah na ukubwa wa huruma za Allah utaonekana siku ya Kiyama. Yeye ni mfalme, ndio maliku yaumiddin. Yani unaonaje ukipata nafasi kuwa mfalme wa wafalme, jinsi utakavyojimwambafai? Waangalie wenye viti wa wenye viti, mwenyekiti wa wenye viti, wanavyozitumia fursa hizo. Sijui kama duniani kuna mfalme wa wafalme, lakini leta picha lao ingelikuwepo, yani ingekuwa mtu wa aina gani? Sasa Allah anaeleza yeye siku ya Kiyama, hapa duniani ni mfalme, lakini maisha ya dunia tunajua kuna watu wana kelele kelele, wana sauti sauti, pamoja na kuwa Allah ndiye mwendeshaji. Siku ya Kiyama, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abada, kila mtu atamuendea Allah akiwa ni mja. Sasa ni siku ambayo inatisha, inaonyesha ukubwa wa nguvu za Allah, lakini Allah akatumia jina lake Ar-Rahman. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-Rahman, ufalme wa kweli siku hiyo utakuwa ni wa nani? Ar-Rahman. Ishara ila kathrati rahmatillahi fi dhalika al-yawm. Hii ni ishara kwamba huruma ya Allah itadhihiri pakubwa hiyo siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi, inna lillahi mi'ata rahma anzala minha rahmatan wahida baina al-jinni wal-insi wal-bahaim wal-hama wal-hawam fabiha yata'atafun wa biha yatarahamun wa biha ta'tifu al-wahshu ala waladiha. Allah azza wa jalla ana huruma 100, ana rahma 100. Rahma ndio hiyo huruma. Anzala minha rahmatan wahida, katika hizo 100 ameteremsha moja tu hapa duniani, baina aljinni wal insi wal bahaim wal hawam. Hii ndio huruma iliyopo kwa majini, binadamu, wanyama, wadudu wakali. Fabiha yataatafun, kupitia hilo fungu moja tu ndio watu wanaoneana huruma. Hata mnyama mkali anamuonea huruma mtoto wake. Huruma unayoiona kwa viumbe wote ni ile fungu moja kati ya mafungu mangapi? 100. Mama ana huruma na mwanawe, baba ana huruma na mtoto wake, mtume alikuwa na huruma na umma wake, mwalimu ana huruma na wanafunzi wake. Hii huruma iliyoko duniani ni fungu moja kati ya mafungu 100. Qala wa akhara Allahu 99 rahma yarhamu biha ibadahu yawm alqiyama. Na haya mafungu 99 yaliyobaki Allah ameyaweka, atayafanyia kazi ya kuwahurumia waja wake siku ya Kiyama. Itakuwa ni siku ya huruma kiasi gani? Pamoja na kuwa ni siku nzito, lakini huruma pia ya Allah azza wa jalla itadhihiri kiasi kikubwa. Fayadhharu min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala fi dhalika al-yawm ma la yadhharu fi ghairi. Itadhihiri huruma ya Allah siku hiyo katika hali ambayo haijawahi kudhihiri huruma ya Allah. Katika hii dunia tunaona jinsi gani Allah anavyowahurumia waja wake, lakini siku ya Kiyama huruma haitakuwa na mfano. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, ufalme wa kweli siku hiyo utakuwa ni ufalme wake yeye tu Allah azza wa jalla, ndiye atakayekuwa anatasarraf kwa waja wake. Huruma hii mtu anaweza akahoje, kama mnatuambia Allah atawahurumia waja wake, mbona inaonekana kuna watu wataingia motoni? Kwa nini hawa nao wasihurumiwe? Je, wanastahiki huruma ya Allah azza wa jalla?
Swali la kwanza hilo. Jibu itakuwa hawastahiki. Lakini pia kuingia kwao motoni tayari huruma ya Allah ipo. Kwa sababu ndio uadilifu wa Allah Azza wa Jalla. Huruma ya Allah imeambatana na uadilifu wake. Mgonjwa akipelekwa hospitali, hivi mnahisi madaktari hawana huruma? Wanazo huruma. Lakini huruma kwa mgonjwa hasa kama ni wa sindano ni kupiga sindano, kama ni wadawa ni kumpa dawa. Ndio huruma hiyo. Ukimwacha hivi na anastahili sindano, hujamhurumia huyu, atakuja kuumia. Ala, kwa hiyo kumbe huruma ya kila kitu ni kwa mujibu wa kitu chenyewe. Huruma kila sehemu ni kwa mujibu wa sehemu yenyewe. Kwa hiyo huruma ya Allah ni kubwa, na hawa huruma yao ni kuingizwa wapi? Ni kuingizwa motoni. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman. Lakini pia kwa jibu jingine wanasema wanazuoni, pamoja na ukubwa wa huruma ya Allah, kama mtu atauliza kuhusiana na makafiri, tutasema hivi: inna adhaba alkafirina wa shiddatihi alayhim huwa rahmatun bilmu'minin. Adhabu ya Allah kuadhibu makafiri na ule ukali wa Allah kwa makafiri ndiyo huruma ya Allah kwa waumini. Ndiyo huruma ya Allah kwa nani? Kwa waumini wanaostahili kuhurumiwa hawa. Kivipi? Lianna almu'mina yara aduwahu alladhi kana yaskharu minhu fi dunya wa adlu Allah yamdi fihi. Kwa sababu mu'mini atamuona yule kafiri aliyekuwa anamfanyia maskhara katika hii dunia, ataona jinsi uadilifu wa Allah unavyofanya kazi kwa huyo kafiri. Fala shakka anna dhalika sururun lahu wa rahma. La shaka hii itakuwa ni furaha kwa muumini, lakini pia ni rahma ya Allah kwa muumini. Allah anamhurumia mja wake mu'min kumweka katika hali nzuri ya kumfariji pale anapomwadhibu asiyekuwa mu'min, na huyu mu'min alikuwa anamcheza chere mu'min katika hii dunia. Kwa hiyo huruma ya Allah kumtia furaha mu'min ni kumwadhibu huyu kafiri mbele yake. Falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhhakuna ala al-araiki yanzurun. Lakini pia Allah kufanya uadilifu wake ni rahma yake hiyo. Kwa hiyo kumtia kafiri motoni haina maana kwamba huruma ya Allah haipo. Huruma ya Allah ipo. Kwa hiyo Allah anatekeleza uadilifu wake kwa huruma yake kumtia kafiri pale mahala ambapo anastahiki. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, ufalme wa kweli siku hiyo utakuwa ni wake Allah azza wa jalla, ambaye yeye Allah ni Ar-Rahman, ni mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia waja wake. Wakana yauman, na itakuwa siku hiyo ni siku ambayo wakana al-yawmu yawman, na itakuwa siku hiyo ya kiyama ni siku ambayo ala al-kafirina asira, kwa makafiri ni nzito sana. Siku ya kiyama itakuwa ni siku nzito sana kwa makafiri. Kinyume chake itakuwa ni siku nyepesi kwa nani? Kwa waumini. Wakana yawman ala alkafirina asira. Kilichoelezwa katika aya hii Allah akakieleza katika aya nyingine, mfano kauli ya Allah katika suratul Mudaththir aya 9, fadhalika yawma idhin yawmun asir ala alkafirina ghairu yasir. Fadhalika yawma idhin yawmun asir, siku hiyo ni siku ambayo itakuwa nzito sana. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri haitakuwa ni siku nyepesi. Mafhumuhu, kinyume chake, annahu ala almu'minina yasirun, ni kwamba siku hiyo kwa waumini itakuwa ni siku nyepesi. Yapo mengi yaliyoelezwa ndani ya Qur'an yanayoonyesha uzito wa siku hii, lakini kuna dalili nyingi pia zinaonyesha kwamba kwa muumini siku hii itakuwa ni siku nyepesi. Wakana yawman ala alkafirina asira, siku ya kiyama itakuwa ni siku nzito kwa makafiri, lakini kwa waumini itakuwa ni siku nyepesi. Katika yale yanayoonyesha kwamba siku ya kiyama itakuwa ni nyepesi kwa waumini, wakati watu wanafufuliwa wanahangaika na ardhi iliyobadilishwa na jua kali, Kuna kivuli cha Allah. Waumini wenye sifa zilizotajwa watakuwa chini ya kivuli hicho. Huu ni wepesi. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Kuna watu wa sampuli saba Allah ataweka chini ya kivuli chake siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Mtume akaanza na al-Imamu al-Adil, imamu mwadilifu, imamu muislamu mwadilifu, akawataja mpaka wakakamilika wote saba, na wote saba ni watu wa kheri. Kwa hiyo wakati watu wanataabika huku wanaogelea majasho, ahlul khair wako chini ya kivuli. Na aliwahi kusema Mtume alayhi salatu wasallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi, yani fi yawm al-qiyamah, kila mtu atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake siku ya kiyama. Bi maana kila unavyojitahidi katika kufanya khairi ndio unapata sifa ya kuwa chini ya hicho kivuli. Lakini aidha katika wepesi tunajua, katika wepesi kuna kundi la watu litaingia peponi hata bila ya hisabu, katika watu wa khairi. 70,000, watu elfu ngapi? 70 katika umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yadkhuluna aljanna bighairi hisabi wala sabiqi adhab. Wepesi huo, wataingia peponi bila ya hisabu wala adhabu itakayotangulia. Na imekuja katika riwaya hawa watu 70,000 kila mmoja atapewa nafasi ya kuwaombea watu 70,000 aingie nao. Idadi kubwa sana hiyo, sijui inakuja ngapi ukikalculate. Katika hadithi maarufu Mtume aliwahi kusema kwamba kuna watu 70,000 wataingia peponi bila hisabu wala adhabu, alafu akawaacha masahaba wakabaki wanajadili, kina nani hao, kina nani hao, labda ni watu fulani, labda ni watu fulani. Bwana Mtume akatoka akawapa sifa nne za hao watu watakaoingia peponi bila hisabu wala adhabu. Wana sifa ngapi? Nne. Nafikiri mtakuwa mnazijua hizo sifa. Sifa ya kwanza, au hamtaki kuingia kwenye wale ambao wataingia peponi bila hisabu wala adhabu? Sifa yao ya kwanza,
Niandika hiyo swali, niandika hiyo swali msikiti na wakamjengea wema msali
eh? Mashaallah. Hayo yote ni katika mambo ya kheri. Sifa nne alizotaja Mtume, la yaktawun wala yastarqun wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. La yaktawuna, hawajitibu kwa moto. Kuna tiba ya moto pia jamani. Nafikiri kuna baadhi ya maradhi mpaka hospitali siku hizi zipo, unapigwa pasi. Sasa sisi tunachoma kizazi kinapigwa pasi. Ile ni tiba ya moto hiyo. Na zamani kulikuwa na tiba za moto za asili. Kijinga cha moto kinawekwa kwenye moto kishakolea, unawekwa ile sehemu inayosumbua inakuwa ndo tiba yako ya mwisho hiyo. Inaitwa alkai. Na Waarabu wanasema akhiru dawa alkai. Dawa ya mwisho huwa ni moto. Kwa hiyo hata katika matibabu ya jadi ipo tiba hiyo, na wazee watakuwa wanaijua. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema hawafanyi hivyo. Haina maana kwamba hiyo tiba ni haramu. Wanaiepuka hiyo tiba pamoja na kufaa kwake, kwa sababu ina aina fulani ya mateso kwa moto, na haadhibu kwa moto isipokuwa aliyeumba moto wa huwa Allah. Japo asili ya tiba inafaa. Kwa hiyo la yaktawun, sifa yao ya kwanza. Wala yatatayarun, wala hawaamini kwenye nuksi za kupitia ndege wale. Tiara inaitwa. Si kuna mtu akitoka hivi sijui kamsikia bundi juu ya nyumba yake, sijui ndege gani, anasema he, kutafiwa hapa. Hawaamini hicho kitu. Hawaamini nuksi kwa lugha pana. Wala yastarqun, wala hawajizungui, hawajisomei mazunguo, wala hawaombi watu wawazungue. Ruqya. Lakini ruqya inayokusudiwa hapa ambayo hawaifanyi ni ruqya isiyokuwa ya kisheria, kwa sababu ruqya ya kisheria inafaa. Na Mtume kayasema hayo, la ba'sa birruqa ma lam yakun shirka, hakuna ubaya kwenye mazunguo madamu si mazunguo ya kishirikina. Soma Qur'an, zinaomba dua alizofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, laysa fi dhalika ba'as. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao. Mambo manne. Ukasha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niombee kwa Allah niwe katika hao 70,000. Akamwambia na wewe umo. Akasimama sahaba mwingine, na mimi ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia sabaka kabiha Ukasha ashakutangulia, tumefunga huo mlango. Umefungwa huu mlango kwa kumwainisha mtu kwamba wewe na wewe na wewe, lakini haujafungwa kwenye sifa. Ukijipamba na hizi sifa, asa antakuna minhum, huenda ukawa miongoni mwao. Ile kuainisha mtu ni fulani na fulani, huo mlango mtume alishaufunga kwamba wewe umo na wewe umo, lakini kwenye sifa, mlango wa sifa bado umeachwa wazi. Kwa hiyo katika wepesi ni pamoja na hawa watu kuingia bila hisab wala adhab. Aidha, katika wepesi kwa waumini ni kupita juu ya sirat ala qadri a'malihim, kupita juu ya ile njia ambayo ndio njia ya kuelekea peponi kwa kadri ya matendo yao. Mwenye kheri nyingi zaidi atapita kwa kasi kubwa zaidi, na kila matendo yako yanapokuwa haba ndiyo kasi yako pia inapungua. Maanake Muislamu anatakiwa ajitahidi kufanya kheri zaidi ili akapate huo wepesi siku ya Kiyama. Lakini aidha katika yale yaliyokuja yanayoonyesha wepesi ni kwamba mu'min siku ya Kiyama pamoja na urefu wake, Allah Azza wa Jalla ataifanya kuwa ni nyepesi kwa mu'min. Asiyekuwa mu'min ataiona kuwa ni ndefu na atatabika, lakini almu'min ataiona kuwa ni siku nyepesi. Zimekuja baadhi ya riwaya kwamba innahu yuhawwanu yawm alqiyamati ala almu'minina, siku ya kiyama hii itafanywa kuwa nyepesi kwa waumini, hata yakuna alaihim akhaffa min salati almaktuba sallauha fi dunya, wataiona nyepesi kushinda swala ya faradhi walioiswali katika hii dunia. Yani Allah ataifanya nyepesi sana kwa waumini hii siku. Wengine wametoa makadirio kwamba wataona ni kiasi cha kusimama kuanzia asubuhi mpaka muda wa kailula. Wengine wakasema wataiona ni nyepesi kwa makadirio ya kuanzia alasiri mpaka magharibi. Ala kulli hal, ni siku ambayo kwa waumini kwa mujibu wa Qur'an Allah ataifanya kuwa ni nyepesi. Wakana yawman ala alkafirina asira, na siku hiyo itakuwa ni siku nzito kwa wale ambao ni makafiri, kwa wale ambao si waumini. Ndio maana kuhusiana na waumini Allah anatuambia katika suratul Anbiya, la yahzunuhumul faza'ul akbar, hawatahuzunishwa na siku ile ya faz'a kubwa. Watatalaqahumul malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Naam, zimekuja baadhi ya hadithi ni sahihi. Ukisoma ile hadithi shafaa ambapo watu watawafuata mitume wa Allah azza wa jalla, kila mtume atakuwa anasema nafsi nafsi mpaka watu watafika kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kila mtume atakuwa anasema nafsi yangu nafsi yangu, na mitume ndio vinara wa wacha Mungu. Kwa hiyo kama siku itakuwa nyepesi kwa wacha Mungu, kwa nini hawa wanasema nafsi yangu nafsi yangu? Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, haya maneno ya mitume kusema nafsi yangu nafsi yangu ni kuonyesha kwamba siku hii kweli ni siku nzito, kiasi ya kwamba na wao wanahofia kuingia katika mazito, lakini hawataingia kwa sababu siku hii itakuwa ni nyepesi kwa waumini. Kwa hiyo ile kusema nafsi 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 yangu nafsi yangu, hii ni kuonyesha siku hiyo kweli ni siku nzito. Hata al-anbiya yakhafunahu lakin laysa shadidan alayhim, mpaka manabii wanaiogopa, lakini haitakuwa nzito kwa manabii. Kaannahum yatawaqqa'una annahum yaqa'una fi shay walakinnahum la yaqa'un, kana vile wanahofia kwamba huenda wakaingia katika uzito fulani, katika jambo fulani, lakini hawataingia. Alhasil anna Allah azza wa jalla wasafa yawm alqiyama biannahu asir lakinahu wasfun muqayyadun bilkafirin. Allah ameielezea siku ya kiyama kuwa ni siku nzito, lakini siku nzito hii itakuwa ni kwa kina nani? Kwa makafiri. Wakana yawman ala alkafirina asira, na siku ya kiyama itakuwa ni siku nzito kwa Kwa makafiri. Miongoni mwa wepesi kwa waumini siku ya Kiyama, tunataja wepesi tu kwa waumini ili yaliyosalia yaendelee kubaki kuwa ni mazito kwa makafiri. Wa bididdiha tatamayazu al-ashya, na unapotaja kinyume cha kitu basi kile kinyume kingine ambacho hujakitaja kinakuwa kimeshaeleweka. Miongoni mwa wepesi kwa waumini siku hiyo ya hisabu, watakwenda kunywa katika ile bwawa al-hawdh alilopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipindi ambacho hata watu watakuwa wana kiu, tone la maji moja lina thamani kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hao wengine wanataabika na kiu zao huku, watakwenda nazo hadi motoni, lakini almu'minun sawfa yariduna hawdha an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa yashrabuna min ma'ihi wa yadkhuluna al-janna wa hum ghayru atsha. Lakini waumini watakwenda kwenye lile bwawa la Bwana Mtume Muhammad kabla ya kuingia peponi, bwawa la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, watakunywa maji pale, na yale maji ukinywa wewe na kiu tena bye bye, daima dawama. Amesema Mtume, man shariba minhu la yatma'u ba'dahu abada, atakayekunywa katika yale maji ya haudh hatashikwa na kiu tena asilani. Kwa hiyo ahlul janna wataingia peponi hawana kiu, pamoja na kuwa watakunywa huko, lakini kunywa kwao kama tulivyoelezea si kwa sababu ya kiu. Kunywa kwao ni kwa sababu ya kustarehe na kuneemeka na kujimwaga mwaga. Na haya maji ambayo watu watakunywa kwenye bwawa la Mtume alayhi salatu wassalam kabla ya kuingia peponi, asili yake yametoka peponi haya, kwenye ule mto ambao unaitwa Al-Kauthar. Inna a'tainaka al-Kauthar nahrun fil janna a'tahu Allah li nabiyhi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika sisi tumekupa khairi nyingi. Baadhi ya tafsiri zinasoma hivyo, hakika tumekupa khairi nyingi, lakini imekuja dalili kwamba Al-Kauthar ni nahrun fil janna, ni mto ambao uko wapi? Peponi, kwenye pepo ya Mtume Muhammad uko alayhi salatu wasallam. Allah amemzawadia mtumewe. Kwa hiyo mto huu yasubu fil haudhi, unatiririsha maji kwenye lile bwawa ambalo watu watakunywa kabla ya kuingia wapi? Peponi. Waman shariba minhu la yatma'u ba'daha abada, na atakayekunywa katika maji ya bwawa hilo hatoshikwa na kiu tena milele. Wakana yawman 'ala al-kafirina asira, siku hii itakuwa ni nzito kwa makafiri, lakini kwa waumini itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo katika wepesi ni pamoja na waumini kunywa katika haudha. Wakana yawman 'ala al-kafirina asira, katika mambo yanayoonyesha wepesi wa siku hiyo kwa waumini ni kupata msamaha wa Allah azza wa jalla. Waumini watapata msamaha. Mtume alayhi salatu wasalam, imekuja katika hadithi mbalimbali, kuna aina kadhaa ya shafaa ya maombezi ambayo mtume ataomba, yako atakayoomba yeye mwenyewe, yako atakayoomba akishirikiana na malaika, yako atakayoomba akishirikiana na mitume wengine, yako atakayoomba akishirikiana na waumini wengine. Shafaa za aina mbalimbali zimetajwa. Wachilia mbali ile shafaa kubwa ya mtume alayhi salatu wasalam kumwomba Allah aje awafanyie hisabu waja wake, lakini ziko nyingine ndogo ndogo hizi tunaweza tukasema ndogo ndogo kwa sababu ipo ile ash-shafa'atul uzma, hiyo ni ya Mtume Muhammad peke yake. Mtume yoyote atakayefuata atasema hiyo hainihusu, napambana na nafsi yangu. Yani kumwomba Allah sasa aje awafanyie hisabu waja wake. Hiyo ni shafaa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam peke yake. Lakini katika ule wepesi utakaokuwepo kwa waumini siku ya Kiyama ambao hautokuwepo kwa wale wasiokuwa waumini, ni kufanyiwa shafaa wale waumini wenye makosa ambayo istaujabu biha an-nar, Allah asiwaingize motoni, awasamehe, awaingize peponi. Ni wepesi mkubwa huo. Yaani ulikuwa una makosa tayari, wewe ni wa kuingia motoni, unaombewa dua na mitume wa Allah ili Allah akusamehe usiingie motoni, uingie wapi? Peponi. Lakini kadhalika kuna wale Waislamu ambao wataingia motoni, itakuja tena shafaa nyingine ya kuwaombea watolewe motoni waingizwe wapi? Peponi. Jamani, huu ni wepesi, hata kama utataabika vipi, lakini kama utakuja kusibiwa na shafaa utolewe motoni uingizwe peponi, hili ni jambo kubwa.
Makafiri hawataingia kwenye hili. Na wakati wale wenye chembe chembe za imani wanatolewa kwenye moto, itawauma sana makafiri. Watatamani na wao wangekuwa na imani hata kidogo, lakini it's too late tena. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Makafiri watatamani lau na wao wangelikuwa Waislamu. Katika nyakati ambazo watatamani ni pamoja na wakati huo ambapo Allah anawafanyia wepesi sasa waumini kuwatoa motoni kuwaingiza wapi? Peponi. Makafiri watakaoingia motoni wataingia wabaki huko milele. Kwa hiyo kuanzia siku ya kiyama na kuendelea itakuwa ni siku nzito kwa wale wasiokuwa waumini. Wakana yauman ala alkafirina asira. Aya hii almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman inawahofisha na kuwatahadharisha wafalme wasitumie mamlaka yao vibaya. Na yoyote aliyepewa ufalme na mamlaka anatakiwa aikumbuke hii siku ambayo ufalme wake utaondoka na ufalme utakaobaki ni ufalme wa Allah. Hapa duniani ili watu wakuhukumu vizuri ni lazima kwanza wakuvue vyeo, si ndio? Walillahi almathalul a'la. Nchi nyingi za wafalme, marais, unakuta wako juu ya sheria, kosa afanye kosa atakalofanya hahukumiwi, lakini huenda akitoka tu kwenye madaraka The Hague amekwenda kushtakiwa, kwa sababu hapo anakuwa ni raia wa kawaida, japo anahukumiwa kwa makosa aliyofanya akiwa rais, akiwa mfalme, akiwa kiongozi. Hii ni hali ya kawaida tu hapa duniani, ndivyo ama sivyo? Japo inawezekana kuna baadhi ya watu kwa mamlaka walionayo hata wakiachia urais hawashtakiki, hata wakiachia ufalme hawashtakiki. Sasa siku ya kiyama utakwenda ukiwa wa kawaida tu, mimi na wewe tuko sawa. Maki vizingiti vyote vile havipo, kinga zote hazipo. Ukipewa mamlaka ikumbuke sana hii siku. Ukiikumbuka utayatumia mamlaka yako vizuri, utatumia cheo chako vizuri, utatumia ufalme wako vizuri, kwa sababu siku ya kiyama utakutana na mfalme wa wafalme ukiwa wewe ni wa kawaida tu. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman. Kwa hiyo hili ni zingatio kwa wale wenye vyeo, watumie vyeo vyao vizuri, kwa sababu wakikosa wa kuwahukumu hapa duniani, yupo Allah atakayewahukumu siku ya kiyama. Kwa wale wenye mamlaka watumie mamlaka yao vizuri, kwa sababu akikosekana wa kuwauliza hapa duniani, yupo wa kuwauliza siku ya kiyama, wa huwa arrahman Allah. Sahaba mmoja siku hiyo anamchapa kijakazi wake, mfanyakazi wake, anampiga bighairi haq. Akasikia sauti huku nyuma inamwambia ittaqillah, muogope Allah azza wa jalla, kwani hakika Allah ana nguvu kwako kushinda nguvu ulizonazo kwa mtumwa wako. Anasema nikaangalia nyuma, tahamaki ni Mtume alayhi salatu wassalam. Nikamwambia ya Rasulullah, huwa hurrun lillah, kuanzia sasa huyu mtumwa yuko huru kwa ajili ya Allah. Bwana Mtume akamwambia law lam taf'al dhalika la lafahatka an-nar au la lafahatka an-nar, lau usingelifanya hivi ungechomwa na moto siku ya kiyama. Yani yule mwenye nguvu angekuonyesha nguvu zake siku ya kiyama. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu na mamlaka ya kufanya kitu, ikumbuke hii siku ambayo utakwenda kukutana na Allah na atakufanyia hisabu kwa yale mabaya uliyoyafanya kwa kutumia mamlaka yako. Lakini pia upande wa pili ni faraja kwa wale wanaonyanyaswa na kuonewa na wenye mamlaka, kwamba la wewe nionee tu, lakini iko siku utakutana na mwenyewe, nitapata haki yangu na wewe utapata stahiki yako. Ni onyo kwa wenye mamlaka, lakini ni faraja kwa wale wanaonyanyaswa na wenye mamlaka, kwamba iko siku watakutana na mfalme sasa wa wafalme wa huwa Allah, atawapa haki yao kama ambavyo atawalipa hao waliodhulumu kwa mujibu wa dhulma zao. Mwisho, aya imebeba bishara kwa watu wote kwenye neno Ar-Rahman, haithu yushiru ila annahu azza wa jalla yudhhiru min rahmatihi fi dhalika al-yawm Wa min mulkihi ma la yadhhar fi ghairi. Allah atadhihirisha rahma zake hiyo siku ambazo hazijawahi kudhihiri mahala pengine popote. Lakini hii haina maana kwamba watu wabweteke abadan. Kuingia peponi jamani, tumeona ni kwa rahma za Allah, ndivyo ama sivyo? Na zitadhihiri rahma hizi siku ya Kiyama. Lakini ili upate hizo rahma za Allah, fanya yale ambayo yanakupa sifa ya kuhurumiwa. Rais wa nchi kwenye nchi husika anampenda kila raia wa nchi yake, lakini kuna vitu wewe raia ili uvipate lazima uwe na sifa. Unasikia milango ya ajira imefunguliwa, tunatafuta walimu 700 mfano, mtaje idadi ndogo, walimu 700. Ni fursa hiyo kwa kila mwananchi, lakini ili uipate fursa hiyo lazima uwe sifa ya kuwa nani? Uwe una sifa ya kuwa mwalimu. Huwezi ukaenda jamani, na mimi Tanzania, umekwenda Wizara ya Elimu, na mimi Tanzania niajirini niwe mwalimu. Una sifa za kuwa mwalimu? Sina, utabaki kuwa ni Mtanzania tu. Subiri yale ya Watanzania kwa ujumla wao. Lakini haya ni lazima uwe na sifa stahiki. Kwa hiyo rahma za Allah zitadhihiri pakubwa sana. Hii inakutia tamaa wewe Muislamu na wewe mwanadamu kwa ujumla, lakini usibweteke kusubiri hizi rahma. Fanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kupata rahma hizi za Allah Azza wa Jalla. Haya ni baadhi ya yale ambayo tunajifunza kwenye aya mbili hizi tulizozisoma kwenye majlisi ya leo. Tuhitimishe kama tulivyoanza, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami, na ikumbuke siku ambayo tutaifungua mbingu kwa mawingu, wanuzila almalaikatu tanzila, na watateremshwa malaika wa Allah kwa wingi. Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, ufalme wa haki siku hiyo utakuwa ni wake Allah arrahman, mwingi wa huruma, mwenye kuwahurumia waja wake. Wakana yawman, na itakuwa siku hiyo ni siku ambayo ala alkafirina asira, ni nzito sana kwa makafiri. Tunamwomba Allah azza wa jalla atufanyie wepesi katika maisha yetu na atufanyie wepesi pia siku atakayowafufua waja wake kwa ajili ya hisabu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.